Na mama yupo. Unaona? Sasa watu kama hawa, watu kama wameumizwa hivi, alafu wewe mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji unawaona wamepigwa na mabandeji hivi, alafu bado unapokea hela kweli?
Tena wewe mwanamke wamempiga wani?
Basi tu labda alizungumza neno akapigwa tu na yeye.
Mawaziri, sisi tulikuwa tunataka hatima yake.
Mimi nataka kusema hivi, sikilizani jamani, hatuwezi kufanya hivi. Nyinyi viongozi mpo huku kulinda usalama na amani wa watu hawa. Sasa utaenda kwa huyu ndugu, inawezekana hata yule aliyempiga pamoja na kula mazao yake hata hajaambulia chochote. Wewe shamba lako limelishwa lote, umelipwa,
Lote lote, na hamna hata mia.
ulipeleka kwa kiongozi wako.
Na mpaka sasa hivi wapo, wametukamia jana majira sana, sasa hapo leo mlali leo.
Aha.
Tunavyozungumza hivi sasa hivi wapo.
Basi tunakuwa na uchungu, wapo bado
Wakasema leo hamtalala.
Jana jioni.
walimokula mwanzo ndio wanamokula sasa hivi, na leo ukienda wapo, serikali tunayo, lakini hawashughulikiwi.
Wapo mpaka sasa hivi.
Ulipeleka kesi yako kwa nani?
Kama kawaida tunapeleka humu humu tena.
Kwa nani? Hamna kumwogopa mtu.
Yaani baada sisi ya kupigwa tulienda ofisini kwa mtendaji wa kijiji. Kwanza tulimpigia simu mara nyingi sana mwenyekiti.
Mtendaji wa kijiji cha wapi?
Kipindimbi. Kipindimbi. Chinjo.
Kibindi?
Kipindimbi. Pale.
Kipindimbi.
Baada ya kupigwa tulienda pale tukatoa taarifa pale, tukapewa barua kuja hospitali, tumerudi tena pale.
Yuko hapo huyo mtendaji.
Mtendaji wa kijiji mimi akanijibu kwamba sisi tushatoa taarifa. RPC wa kijiji, RPC wa mkoa na wilaya, sisi tushatoa taarifa, mimi nimemaliza kazi.
Mtendaji yuko wapi sasa? Yuko hapa? Ndio yule mzee.
Kwa hiyo sisi tukawa tunarudi. Tulivyorudi pale nikapigiwa tena.
Eti taarifa za huyu unazo mtendaji?
Nazo.
Unazo. Umezipeleka wapi?
Tulipeleka katika tarafa na pia tulipata msaada kutoka polisi, tukaenda katika maeneo ya tukio.
Mlienda na polisi? Wale watu wamekamatwa?
Watu watukuwapata siku hiyo.
Tunatoa taarifa siku zote wapo, lakini hawakamati mheshimiwa bwana.
Dada, wewe ni wa kijiji gani?
Wote ni katika tukio moja la siku.
Wote, huyu dada na huyu.
Wote siku hiyo moja.
Wote siku moja.
Wote moja.
Na wewe ni kijiji kile kile.
Kile kile. Hapo.
Na hamjawapata.
Wapo mpaka sasa hivi.
Wapo mpaka sasa tunasema siku zote viongozi. Huyo mwenyekiti wetu si alikuja jana. Kaja pale na bwana shamba. Kawaona wamewahi kumfunga ng'ombe, wanawafuata wengine huko wanakuja kumfungua. Unaona hiyo? Wale wakasema sisi tumewashauri kwamba ongezeni nguvu.
Mwenyekiti wenu yuko wapi?
Wakasema basi subiri sisi tuondoke tutaongeza nguvu, hatujawaona mpaka sasa hata simu zao.
Mheshimiwa Waziri, samahani, wale watuhumiwa wa kesi ya hao watu walikamatwa kupitia kikao cha Wamang'ati juzi hapa.
Wako wapi sasa?
Wamepelekwa, walikuja kuchukuliwa na polisi.
Wamesema wako zaidi ya 20 na wengine wale pale.
Sasa utawapata wote kwa wakati mmoja?
Wamekamatwa wangapi?
Sisi tunatoa taarifa siku zote hawa hapa amuji jamani,
Wanaonekana bwana. Sasa hivi.
Ngoja, twendeni taratibu.
tunasema.
Kumbe wamekamatwa wangapi? Lini? Wamekamatwa lini wale jamaa?
Uongo huyo.
Wamekamatwa juzi wawili. Kwa hiyo wako wilayani. Sasa kwa kutumia hao wawili hamjapata wengine?
Yaani sio watumiwa hao, sisi tukitumiwa sisi ndo hawa, yaani sisi tunawajua hawa, lakini tukitoa taarifa hawaji. Vioongozi wenyewe hawaji.
Washapiga mpunga hao.
Yaani jana amekuja mwenyekiti na bwana shamba, wamewahi kuwaona, tunaenda kuongeza nguvu mpaka sasa hivi. Sisi tuelekeze wewe tu, na sisi tunataka kujua tutaishije.
Haya, asante.
Maana sasa amani ishatoweka. Yaani hatima yake ndio hiyo tu, sisi tunataka tujue pa tunaishije basi.
Asante. Asante. Asante sana. Asante. Asante. Rudi mwenyekiti. Kwa sababu haiwezekani wanajulikana alafu wapo. Tuseme hivi ndugu zangu, hawa wa kijiji hiki, mtendaji yupo, mwenyekiti yupo, askari OCD yupo. Tunataka wakamatwe hawa watu leo. Hao waliobaki, waliopigwa wapo, si ndio?
Wanapigia simu sasa hivi wanaondoka hao.
Sisi hatuna sababu ya kuongozwa na polisi, tuwaache wafanye kazi huku wakati tunaenda kwingine.
Sasa.
Tunaelewana jamani? Wewe si unawajua?
Yaani wapo mpaka sasa tunazosema wapo.
Sasa wewe utuongoze wapatikane.
Labda wapigiwe simu sasa hivi hapa, lakini wapo.
Sawa, asante. Sawa, tunawashukuru.
Watapigiwa simu sasa hivi.
Sisi kazi sio ya leo tu. Labda wahame Tanzania.